Somo latoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 aya ya 18, aya ya 26 hadi ya 28. Musa aliwaambia makutano, yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaamuruyo leo, na laana ni hapo msipoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaamuruyo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msiyoijua. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, Jumapili ya 9 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Neno la Mungu leo linasisitiza juu ya kulisikia neno la Mungu na kulitenda, kuyasikiliza maagizo ya Mungu na kuyaishi, kusikiliza amri za Mungu na kuzitenda. Ni katika hayo Mwenyezi Mungu anatuambia ameweka mbele yetu baraka na laana, na kwamba baraka ni pale tutakapoyasikia maagizo yake na kuyaishi. Maagizo ya Mwenyezi Mungu yanatuijia kwa njia mbili. Moja, kupitia neno lake, na pili, kupitia amri zake. Neno la Mwenyezi Mungu tunapashwa kulisikia na kuliishi katika maumbo yake yote. Neno la Mwenyezi Mungu linatujia kwanza kwa njia ya maandiko matakatifu, Biblia takatifu. Tunaposoma, tunapotafakari, Mwenyezi Mungu anaongea nasi. Leo tunaalikwa kwamba neno hilo litakuwa baraka kwetu ikiwa tutalisoma na kuliishi. Lakini pia neno la Mwenyezi Mungu linatujia kwa njia ya mahubiri na mafundisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kiroho. Leo tunaambiwa kwamba neno hilo litakuwa kwetu baraka ikiwa tutayasikiliza kwa makini mahubiri hayo na mafundisho hayo na kuyaishi. Lakini pia neno la Mwenyezi Mungu linatuijia kwa njia ya neno lililomwilishwa, yaani neno wa Mungu aliyefanyika mtu ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu na mafundisho yake ni neno la Mungu katika maumbo ya mwili. Tunapashwa kumsikia Kristo Yesu, tunapashwa kumuishi Kristo Yesu, kuishi mafundisho yake. Ni katika hilo tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kwetu baraka na laana. Basi watakao msikiliza Kristo na kuishi neno lake watapata baraka. Lakini wasio yashika hayo, wasiolisikiliza neno la Mungu au wanaolisikiliza tu wasiliishi, basi hao watapata laana. Somo la Injili takatifu linatuambia kwamba yeyote anayelisikia neno la Mwenyezi Mungu asiliishi amefanana na mtu mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga, na hapo dhoruba ikija itaiangusha nyumba hiyo. Bali anayelisikiliza neno la Mungu na kuliishi amefanana na mtu mwenye akili, mwenye busara, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, na hivi mvua zikija, pepo zikivuma, haiwezi kuanguka, maana imejengwa imara juu ya mwamba. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu linatuimarisha, na kwa kutuimarisha tunajipatia neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuangalie juu ya baraka. Baraka maana yake ni nini? Anapoongea kwamba anayelisikia neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi, anayesikia maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuyaishi Atajipatia baraka. Anamaanisha nini? Baraka maana yake kwanza ni fanaka ya roho na mwili hapa duniani. Kwa hiyo anayelisikia neno la Mungu na kuliishi, anayesikia maagizo ya Mungu na kuyaishi, atajipatia fanaka ya roho na mwili hapa duniani. Lakini pia atajipatia neema ya ushindi dhidi ya nguvu za giza. Hiyo ni baraka kubwa ambayo mwanadamu mwenye kuyashika maagizo ya Mungu atajipatia. Nguvu za giza hazitamshinda kamwe, maana atajipatia neema na baraka hiyo ya kushinda. Zaidi ya hayo lakini, neema kubwa kabisa ambayo, baraka kubwa kabisa ambayo mwanadamu anaweza kuipata ni kumwona Mwenyezi Mungu katika makao yake mbinguni baada ya maisha haya. Kwa hiyo wale watakaoyasikia maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuyaishi, amri za Mungu na kuziishi, neno la Mungu na kuliishi, hao watapata baraka hiyo ya kuonana na Mungu uso kwa uso huko mbinguni. Tukumbuke ya kwamba sisi tuliumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Kumbe kitendo cha kufika kwake mbinguni ni baraka kubwa kabisa kuliko zote ambayo mwanadamu anaweza akaipata duniani hapa. Mtakatifu Agustino wa Hippo anatuambia ya kwamba sisi tuliumbwa kwa ajili yako e Mungu, na roho zetu haziwezi kutulia isipokuwa mikononi mwako. Kumbe roho zetu zinapata baraka kubwa zinapotulia na Mwenyezi Mungu. Nje ya Mwenyezi Mungu roho inakuwa kama hayawani, haiwezi kutulia. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, hiyo ndiyo laana kubwa kabisa ambayo mwanadamu anaweza akaipata, kukosa kurudi kwa Mungu wake, maana roho yake itaishi kama hayawani daima, haiwezi kutulia mikononi mwa Mungu. Basi leo Mwenyezi Mungu ametuambia, anaweka mbele yetu baraka na laana, yaani kuyashika maagizo yake na kujipatia baraka, au kuyapuuzia maagizo yake na kujipatia. Basi tuchague kuyashika maagizo ya Mwenyezi Mungu ili tujipatie baraka, na baraka iliyo kubwa ni kufika kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.